Hey, habari wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa vipindi kutoka hapa kwa channel yangu ya Nature Care ama Dr. Nature ndio jina langu. Unaweza ukaniita Dr. Yusuf Mohamed. Karibuni tena, karibuni sana kwenye kipindi kizuri cha maswali na majibu. Kwa hiyo inawezekana ukawa unapata changamoto kupata majibu ya maswali yako ambayo unakuwa unauliza kwenye platform zangu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Facebook au YouTube au Instagram au kwenye WhatsApp, kwa sababu ya wingi wa watu ambao wanakuwepo wakiuliza maswali. Lakini katika vipindi kama hivi vya maswali na majibu unaweza ukapata majibu ya maswali yako ambayo unakuwa unajiuliza kuhusiana na swala zima la afya. Kwa hiyo niko hapa kujibu maswali katika kipindi hiki kifupi cha maswali na majibu. Kwa hiyo kama una swali lako, pata muda wa kuandika hapo chini, alafu nitayaona maswali nami nitayajibu kwa kadri ambavyo itawezekana. Kwa hiyo kama una swali lako liandike, nitakuwa hapa kuyajibu. Karibuni sana ambao mnaingia, niambie unaitwa nani? Una swali lako, swali lako linasemaje? Uliza swali lako hapo, alafu nita respond kwa kadri ambavyo itawezekana. Labda wakati nikisubiri maswali ya watu ambao mnaingia, wakati nikisubiri maswali ya watu ambao mnaingia, kuna utafiti leo nimeuona katika nilikuwa kazini. Nimeuona utafiti ambao umefanyika mwaka 2019, na huu utafiti ulikuwa unachunguza chanzo cha upungufu wa damu ambao unatokana na upungufu wa madini ya chuma kwa watoto. Labda kabla sijaendelea, kama ambao mnaingia, kama una swali uliza hapo, uliza swali lako na mimi nitalijibu kwa kadri ambavyo kutakuwa kuna nafasi. Kwa hiyo tuna muda wa kama dakika 40 tu. Kwa hiyo kama ndio unaingia sasa hivi, chukua muda wa kuweza kuuliza swali lako. Sasa huu utafiti nimeuona unahusiana na jinsi ambavyo ulikuwa unatafuta kujua chanzo cha upungufu wa vitamin, amini chanzo cha upungufu wa damu ambao unasababishwa na upungufu wa madini ya chuma. Na walichunguza sana sana kwa wagonjwa ambao walikuwa wamelazwa kwenye hospitali za katika baadhi ya hospitali za Tanzania, kwa sababu utafiti ulifanyika katika ukanda huu wa kaskazini, kwa maana ya hospitali ya KCMC na hospitali baadhi ambazo zilichaguliwa katika ukanda huu wa kaskazini. Na majibu ambayo yalikuja, labda kabla sijaendelea, ngoja niangalie kuna swali hapa. Ambao mnaingia, tafadhali andika swali lako, nami nitayajibu kadri ambavyo kuna nafasi. Kuna swali hapa anauliza kwamba kwa jina naitwa Nkeshimana Sebastian. Nimekuwa na swali, je, kuna mtu kafanya, nadhani kafanya masturbation kwa muda mrefu, tiba gani unaweza tumia ili afya yako irudi sawa? Masturbation kama masturbation kwa maana ya kujichua ni changamoto ambayo inaweza ikampata mwanaume au inaweza ikampata pia mwanamke. Na hicho kitendo kama hicho kitendo chenyewe sio ugonjwa na wala sio kwamba kila ukifanya masturbation lazima unaingia kwenye hiyo changamoto. Lakini unapokuwa umefanya kwa muda mrefu, Kuna uwezekano mkubwa ukaharibu mfumo wako wa uzazi. Iwe uwe mwanaume au uwe mwanamke, unaweza ukaharibu mfumo wako wa uzazi. Kwa maana ya kwamba kama wewe ni mwanaume unaweza ukapunguza ule ufanisi wako katika tendo la ndoa. Lakini pia kama ni mwanamke inakuharibu kisaikolojia, inaharibu pia uwezo wako wa kufurahia au kushiriki vizuri tendo la ndoa. Na madhara tunayaona makubwa sana au makubwa zaidi kwa wanaume kwa sababu ya jinsi ambavyo maumbile yao yapo na kile ambacho tunakitegemea mwanaume kama mwanaume aweze kukifanya. Wanawake wanakuwa na madhara, lakini yanaweza yakavumilika kiasi kwamba huwa hatuyasemi sana, lakini madhara pia yapo. Sasa tiba gani ambayo unaweza ukaifanya ikiwa umeshaathirika na haya masturbation? Umefanya kwa muda mrefu, sasa umeshaingia kupata madhara. Kumbuka nimesema kwamba sio kila mtu anayefanya masturbation anapata madhara, sio kila mtu. Lakini unapokuwa kwa muda mrefu unajiongezea, unajiweka katika hatari ya kupata hiyo shida. Kwa hivyo unapokuwa umepata sasa madhara, ni madhara yanaweza yakatokea katika namna tofauti tofauti, kila mmoja na namna yake ambavyo anaathirika. Kwa hiyo jinsi ambavyo umeathirika ndivyo ambavyo tunatibu. Kwa hiyo kwa sababu kuna madhara yanaweza katokea kwenye mfumo wa neva wenyewe, inaweza ikasababisha labda kama ni mwanaume akawa anawahi kufika kileleni au akapoteza ule kuweza kuhamasishwa kwa jinsia nyingine kwa maana ya kike. Kwa hiyo maana yake anakuwa havutiwi, ile hamasa na kuvutiwa na kuwa hakupo tena. Kwa hiyo maana yake anakuwa na uwezo kusimamisha tu kilegelege, hawezi kusimamisha ile ambavyo uimara ambao unatakiwa. Lakini pia unapofanya kwa muda mrefu unaharibu ile misuli ya kwenye maumbile. Kwa maana yake ni kwamba unajipunguzia uwezo wako wa kufanya. Kwa hiyo kulingana na namna ambavyo umeathirika, na vile vile kuna wengine ambao wanaathirika zaidi kisaikolojia, kwa maana kwenye akili. Kwa hiyo anakuwa hayupo sawa tu kama vile ambavyo mwanaume tunatarajia awe. Kwa hivyo kama umeathirika katika namna mojawapo katika hizo, sasa tunatibu kile ambacho umeathirika. Kwa hiyo kama shida yako labda ni umeathirika, huwezi kutumia muda wa kutosha kwenye tendo. Kwa maana labda raundi ya kwanza tu inakuwa fupi, umeshafika umemaliza na huwezi kurudia tena, tunatibu hicho kitu. Au kama huna hisia, tunatibu hicho kitu. Au kama shida yako ni ya kisaikolojia, tunaitibu hicho kitu ambacho kimekuja kama madhara. Kwa hiyo hakuna tiba ya moja kwa moja ya kila mtu, japo tiba nyingi zinaweza zikawa zinafanana, lakini inakuwa ni personal kwa jinsi ambavyo umeathirika. Kwa wanawake pia hivyo hivyo. Lakini pia kitu cha kuongezea hapo, katika haya matatizo ya madhara ya kujichua, kuna namna ambavyo unaweza ukadhani eti kwa sababu umejichua matatizo yote ambayo ya kuhusiana na uzazi unayoona sasa hivi kwamba yanaweza yakawa na uhusiano moja kwa moja na kile kitendo ambacho umekifanya labda miaka ya nyuma. Kuna namna rahisi unaweza ukaifanya ili kuweza kutofautisha kwamba madhara ambayo yametokea kwa sababu ya kujichua na madhara ambayo yametokea kwa mtu yeyote ambayo yanaweza yakatokea kwa mtu yeyote, mambo yanayohusiana na uzazi. Kwa mfano, upungufu wa nguvu za kiume unaweza ukaletwa na kujichua, lakini pia upungufu wa nguvu za kiume unaweza ukatokea tu hata kama haujichui. Kwa maana ya kwamba inaweza ikatokea kwa sababu mbalimbali, kwa sababu unavyoishi, unavyokula. Kwa sasa utawezaje kutofautisha kwamba haya madhara ni kwa sababu ya kujichua au haya madhara ni kwa sababu nyingine yoyote? Kuna namna rahisi unaweza ukafanya kwamba madhara ambayo yanatokana na kwa sababu ya kujichua yanakuwa ni endelevu, yani toka umeanza kujichua umeendelea umeendelea, hata baada ya kuwa umeacha yale madhara yakawa bado yanaendelea. Kwa hiyo tunasema uwezekano mkubwa ni kwamba kile kitendo ambacho ulikuwa unakifanya kimekuharibu, kwa hiyo madhara yanakuwa yanaendelea. Tunasema yanakuwa ni persistent toka umeanza au toka umeacha, ya madhara yanakuwa yanaendelea. Lakini kama uliacha, lakini hapa katikati ukawa unafanya vizuri, baadaye baada ya muda labda miezi kadhaa au mwaka, madhara ndo yakaanza ya hayo ambayo unayaona sasa hivi. Inawezekana ni kwamba haya madhara ni kwa sababu tu ya hali unavyoishi, kile unachokula, kile unachokiwaza kimekuja kuleta madhara kama vile ambavyo mwanaume mwingine yeyote anaweza akapata. Nazungumzia sana kwa wanaume kwa sababu madhara ni makubwa zaidi kwa wanaume. Kwa hiyo unaweza ukatafuta kwa namna hiyo. Kwa hiyo sio kile ambacho nakiona kinachohusiana na mambo ya uzazi ni kwa sababu ya kujichua, ila kujichua ni kihatarishi kimojawapo kinachoweza kuharibu mfumo wako wa uzazi. Kwa hiyo haya na mengi zaidi unaweza ukayapata kwenye kitabu changu cha tiba ya madhara ya punyeto. Ni kitabu soft copy ambacho unaweza ukasoma maelezo zaidi, unaweza kutibu kila kimojawapo. Kwa sababu hapa siwezi sasa nikafanya hivyo, maana itakuwa ni maelezo marefu na kipindi hakitatosha. Kwa hiyo ni 5,000 tu, ukishalipia 5,000 na kutumia kwenye WhatsApp yako unasoma bila shida. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambapo kwa kifupi naweza nikaeleza. Naamini Bwana Nkeshimana Sebastian umenielewa vizuri. Na labda kitu kidogo kwa wale ambao labda mtapenda kupata kitabu, naweza nikaandika hapa namba yangu ya simu ili kama ukiwa unahitaji unaweza ukanitafuta hicho kitabu nikakutumia kwenye WhatsApp. Ni kama nilivyosema ni 5,000 tu, alafu unakipata. Kwa hiyo ukishakipata maana yake unasomea tu kwenye simu. Namba yangu ya simu ni hiyo kwa wale ambao hamuifahamu. Labda niende kwenye swali lingine. Kuna swali lingine hapa. Kuna swali lingine hapa kutoka kwa anaitwa Alan Kidudu. Anasema nina tatizo la kutoka vidonda vya mara kwa mara mdomoni mpaka kooni. Nitumie dawa gani zinisaidie, kwani nimepima damu yote sina tatizo na huwa vinapona vyenyewe na vikianza kutoka vinatoka sehemu ile ile. Bwana Alan, kwa kawaida maambukizi haya kwenye kinywa na kwenye koo, sijajua umri wako, lakini kwa sehemu kubwa huwa yanasababishwa na vimelea. Inaweza kawa bakteria au ikawa labda vimelea wengine kama fungus. Sasa sijajua mdomoni kwako panafananaje, labda kama ukiwa katika mazingira ya hospitali ukaonwa na daktari, daktari aliyekuona anaweza akawa na ufafanuzi zaidi kwamba alichokiona ni kitu gani. Lakini kwa sehemu kubwa inaweza ikawa ni vimelea ambavyo vinakuwa vinakushambulia mara kwa mara, ambayo kwa sehemu kubwa kwa sababu umeshatumia dawa mara kwa muda mrefu, kwa sababu baada vinakuwa vinakurudia mara kwa mara, inawezekana ikawa ni kwa sababu kinga yako ya mwili pia inakuwa ipo chini. Kinga yako ya mwili inakuwa ipo chini. Kwa kinga ya mwili kuwa chini kuna kuweka katika hatari ya kupata haya magonjwa mara kwa mara. Kwa sababu kumbuka ni kwamba mwili wetu hasa katika hii sehemu ya mdomo, kwenda kwenye utumbo, kushuka chini, kuna bakteria wengi sana ambao tunaishi nao kama marafiki tu. Lakini pale kinga ya mwili inapokuwa imeshuka kwa sababu yoyote ile, aidha kwa sababu wale bakteria wazuri wameharibiwa, wamepungua au wamebadilika namna, kwa hivyo wanawezekana wakawa wanaleta magonjwa haya ya mara kwa mara. Kwa hiyo hata kama ukitumia antibiotic ambazo na uhakika umeshazitumia mara nyingi, kuna uwezekano ni kwamba antibiotic unajua hazichagui kama hawa ni bakteria wazuri au bakteria wabaya. Wenyewe inaua lile kundi lote la bakteria ambao wanaathiriwa na lile kundi la dawa ambalo umetumia. Na kwa hiyo kama ukitumia labda kwa mfano hizi broad spectrum za antibiotic, maana yake unakuwa unaua sehemu kubwa sana ya hawa bakteria. Na ujue kabisa kwamba 70% ya kinga yetu ya mwili inategemea hawa bakteria ambao tunaishi nao. Kwa kama ukiwa unatumia antibiotics za mara kwa mara mara kwa mara, maana yake unakuwa unawapunguza hili kundi kubwa la hawa bakteria ambao ni walinzi. Kwa maana yake mwisho wa siku na kwamba unashusha ile kinga yako ya mwili. Na kwa upande mwingine ni kwamba unapokuwa kutumia hizi antibiotic kwa muda mrefu, unajitengenezea usugu wa madawa, kwa sababu mara nyingi tunapotumia hizi antibiotic hatujaotesha wadudu, kwa hiyo hatujijua hata ni mdudu gani ambaye amesababisha hicho kitu. Lakini mimi nitabase sana kwenye hii swala la kinga ya mwili. Nimeona baadhi ya wagonjwa kadhaa ambao wamenufaika kwa hii program ya kuongeza kinga ya mwili. Kwamba inawezekana maambukizi yakawa ni sugu kabisa, ni za fungus au ni bakteria kama ambavyo unasema, kwamba unatibu unarudi mara kwa mara, lakini unapokuwa unawekeza katika kuongeza kinga ya mwili unakuwa umefanya kazi nzuri zaidi, kwa sababu utakuwa umetibu vitu vingi, hawa bakteria wazuri umeongeza kinga ya mwili, kwa hiyo uwezo wako wa mwili kupambana na wale wadudu unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo fanya yafuatayo. Kitu cha kwanza, epuka kula vyakula ambavyo vinaharibu mwili. Badala yake anza kula chakula ambacho kinajenga mwili, kwa maana kinajenga kinga ya mwili. Na nikisema chakula ambacho kinajenga kinga ya mwili, namaanisha chakula hai. Nikisema chakula hai namaanisha nini? Kama ni mgeni nitakufafanulia kidogo, lakini kama utataka kuelewa zaidi unaweza ukaenda kwenye channel yangu ya YouTube pale ukaandika tu chakula hai, alafu utaona maelezo vizuri kwa picha. Sasa ninaposema chakula hai nazungumzia sana sana chakula ambacho kimetokana na mimea katika uasili wake. Hii ni rahisi sana, ni namna rahisi sana ya kula vyakula ambavyo vitakufanya kujenga kinga yako ya mwili irudi tena vizuri. Kwa hiyo unafanyaje? Asubuhi unavyoamka, asubuhi ukiamka wewe kula zako matunda. Chagua matunda hata aina tatu, aina nne, ya katekate, yaweke pamoja, kula asubuhi. Nikisema asubuhi ni muda wowote kuanzia muda ule unaamka mpaka saa 6 mchana. Yote hiyo ni asubuhi. Kwa hiyo kula matunda ya kutosha hiyo asubuhi. Kula ya kutosha, kula ya kushiba. Alafu mchana na jioni unatengeneza kachumbari. Nikisema kachumbari namaanisha mboga mboga aina tatu, aina nne, zikatekate, weka pamoja kwenye bakuli, kula zile kabla ya lunch, kula zile kabla ya dinner. Kwa hiyo unazifanya hivyo, unafanya hivyo, hii program inakuwa ni endelevu kwa mwezi mmoja mpaka miezi mitatu. Baada ya hapo hayo maambukizi hautayaona tena, kwa sababu mwili utakuwa umeshajijenga, mambo yote yatakuwa yamekaa vizuri. Naamini umenielewa Bwana Alan, na utafanyia hivyo na Mungu atakusaidia, utakuwa na afya njema tena. Labda niende kwenye swali lingine. Bwana Jacob anasema nimeacha lakini huwa najimwagia usiku kama nimelala. Nadhani ni yule ambao umeuliza swali mwanzoni kuhusiana na swala la kujichua. Nimesema hivi kwamba kwenye swala la kujimwagia usiku mara nyingi ni kitu cha kawaida kwa wanaume, hasa hasa pale ambapo wanakuwa bado hawajaoa, hawajaingia kwenye ndoa. Yaani kwa maana ya kwamba mihemko inakuwa ni mingi, zile ndoto za usiku, ndoto nyevu tunaziita, zinakuwa ni nyingi. Na hicho ni kitu cha kawaida, sio kwamba ni ugonjwa. Ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo sio na wasiwasi. Ferdinand Mugozi anasema nipe namba yako ya WhatsApp tuwasiliane. Okay. Namba yangu ngoja niweke hapa wakati najibu maswali mengine. Namba yangu ndio hiyo, namba ya WhatsApp na namba kwa ajili ya kila kitu. Huyu anaitwa Mashine anaitwa Nicasius Bokilo. Madokta, mashine ya kusimama mara kwa mara bila hata sababu ya msingi ni tatizo? Sio tatizo, ni hali tu ya kawaida. Kama mwili wako uko vizuri, kuna vitu ambavyo vinakuhamasisha kutokea hivyo, ni kitu cha kawaida kabisa, hamna haja ya kuwa na wasiwasi. Okay, wakati tunasubiri maswali mengine, niendelee na kile ambacho nilikuwa najaribu kukizungumzia kuhusiana na utafiti ambao nimeuona leo. Actually umechapishwa mwaka 2019 na group la madaktari wabobezi katika magonjwa ya watoto ambao wamechapisha utafiti ambao unazungumzia tatizo, wamejaribu kulielezea tatizo la upungufu wa damu ambao unatokana na upungufu wa madini ya chuma. Sasa katika utafiti huu kuna vitu vichache ambavyo nimevinote ambavyo natamani pia na wewe uweze kuvifahamu au unaweze kuvikazia kwako. Kitu cha kwanza ambacho nimekiona, hii ripoti inaonyesha kwamba zaidi ya 50% ya wagonjwa wa watoto chini ya miaka 5. Kabla sijaendelea, kuna swali hapa.
Anaitwa Joel Paul. Kuna uhusiano gani wa magrupu ya damu na vyakula unavyohamasisha kula? Okay. Kuna hii ideology ya kwamba kila aina ya group la damu kuna chakula chake. Yaani kwa mfano ukiwa na damu group A kuna chakula chake, group B kuna chakula chake, AB au group O yote wana chakula chake. Sasa kuna hizi tafiti zimewahi kufanyika. Actually zilikuwa sio tafiti ambazo zina evidence, zina kiwango kikubwa cha ushahidi au zina kiwango kikubwa cha evidence. Zilikuwa ni tafiti tu za ndogo ndogo hizi ambazo unaweza kusema ni observational studies ambazo zilifanyika, ambazo zikaonyesha kwamba kuna magonjwa fulani yanahusiana na kundi fulani la damu. Kwa hiyo kuna vyakula fulani kundi fulani la damu wakila wanapata manufaa zaidi, na kundi fulani wakila wanapata changamoto. Au kuna magonjwa ambayo yana dominate kundi fulani la damu na kundi lingine la damu inakuwa sio, au yanakuwa na magonjwa yao pia mengine. Lakini katika uelewa mpana wa sayansi kwa ujumla, na unaonyesha kwamba hakuna evidence ambayo ni ya msingi kwamba kila mtu ale kulingana na group lake la damu, kwamba si group O wale nyama, si group B wale matunda. Ni kitu ambacho hakipo na kitu ambacho hakina evidence. Kwa hiyo maisha hayako magumu kiasi hicho kwamba labda ukiwa kwenye familia labda mimi kama baba nipo group B, mama yupo group A watoto ni AB. Kwa hiyo mama akipika chakula atengeneze chakula kwa ajili ya baba ambaye ni group A, atengeneze chakula kwa ajili yake ambaye ni group B, atengeneze chakula kwa ajili ya watoto ambao ni AB. Sasa yani huu inakuwa ni vitu ambavyo haviko practical, na hata ukiangalia zile criteria ambazo wanazidai kwamba group A wafanye hivi, group B wafanye hivi, sio kila group A au sio kila group B anaendana na hivyo vitu ambavyo wana suggest. Mimi nimewahi kuangalia group langu la damu na vile ambavyo wanavisema, nikaona sio kila chakula ambacho amekisema ni, au sio kila magonjwa ambayo ameyasema nipo. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho ni kama tuseme ni kama mtazamo fulani hivi ambako hakapo kisayansi. Kwa hiyo cha muhimu sisi kama wanadamu, Mungu ametuumba tuna chakula chetu ambacho sisi wote kwa pamoja tunatakiwa kula. Vyakula ambavyo sisi tunaviita chakula hai, vyakula ambavyo vina virutubisho, vyakula ambavyo ukivila vinakusaidia kutibu ugonjwa, ukivila vinakukinga dhidi ya magonjwa. Hiko ndio vyakula ambavyo unatakiwa kula. Angalia vile ambavyo unavipenda kula, wala usihangaike kutafuta grupu gani la damu linakula nini, kwa sababu hiyo haitakusaidia kitu chochote, na hata hivyo haipo kisayansi zaidi. Hebu nirudi hapa kwenye mada. Kama una swali au ni mgeni ndo unaingia, unaweza ukaandika swali lako hapa alafu tutajibizana. Nilikuwa nazungumzia kuhusiana na kile ambacho nimegundua kwenye huu utafiti ambao ulifanyika. Sasa kitu ambacho nimekinoti ni kwamba watoto wadogo chini ya miaka 5, zaidi ya 50% wanaolazwa hospitali wanakuwa na upungufu wa damu ambao umetokana na upungufu wa madini ya chuma. Sasa nikawa naangalia pale kwenye utafiti vitu ambavyo wameviainisha kama vihatarishi ambavyo vinaweza vikapelekea watoto kupata upungufu wa madini ya chuma ambayo inapelekea upungufu wa damu. Sasa katika utafiti waliainisha vitu vifuatavyo. Kwanza walivichunguza au waliuliza maswali kuhusiana na matumizi ya maziwa ya wanyama. Wakauliza pia kuhusiana na matumizi ya nyama. Tukiamini kwamba katika setting za hospitali matumizi ya nyama nyekundu yanasaidia kuongeza madini ya chuma. Alafu matumizi ya maziwa yanasaidia, yanafanya mtoto kuingia katika shida ya upungufu wa damu. Na kiukweli kilichoonekana ni kwamba watoto ambao walikuwa wanatumia maziwa kwa sana, walikuwa wanatumia maziwa kwa wingi zaidi, walikuwa na shida ya upungufu wa damu zaidi, kwa maana walikuwa na shida ya upungufu wa madini ya chuma zaidi kuliko wale watoto ambao walikuwa hawanywi kabisa maziwa au walikuwa wanakunywa maziwa kidogo. Watoto ambao walikuwa wanakula nyama nyekundu zaidi, yani zaidi ya mara 3 kwa wiki, walikuwa wana wana upungufu wa damu kidogo zaidi ukilinganisha na wale ambao walikuwa hawali nyama nyekundu. Lakini hapa katika utofauti wa kula nyama nyekundu au kutokula nyama nyekundu, tafiti ilionyesha kwamba hakukuwa na utofauti ambao ni wa msingi, yaani ulikuwa ni kama vile hakuna utofauti, lakini shida kubwa ilikuwa kwenye matumizi ya maziwa. Kwa hivyo pointi yangu nataka kuisisitiza hivi kwamba maziwa kama maziwa ya wanyama yanasababisha upungufu wa madini ya chuma, kwa sababu zile molecules ambazo zipo kwenye maziwa zinazuia madini ya chuma yasisharabiwe kuingia kwenye mwili. Kwa hiyo hii inafaa, yani hii ni kweli kwa watoto, lakini pia ni kweli kwa watu wazima. Lakini kwa watoto inakuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu watoto wanakuwa bado hawajajenga ule uwezo wao wa kupata madini ya chuma mengi kama vile ambavyo watu wazima inakuwa. Kwa hivyo maziwa ya wanyama, hasa haya maziwa ya ng'ombe, hayashauriwi kwa watoto wadogo. Kwa hiyo mtoto mdogo haki yake ni maziwa ya mama. Baada ya miezi 6 ya kunyonya maziwa ya mama peke yake, baada ya hapo umchanganyie vyakula vingine vya kawaida, umpatie uji, umpatie vyakula kama hivyo vina virutubisho, matunda na nini, lakini usimpatie maziwa ya ng'ombe. Najua kuna matangazo kibao ambayo yanahamasisha watu kunywa maziwa ya ng'ombe. Yasikuchanganya kwa sababu haya ni matangazo ya kibiashara. Ukiwa na biashara yako lazima uisimamie, uitangaze vizuri. Kwa hiyo haya matangazo ya biashara yasikubebe na ukajikuta upo katika mkumbo wa kunywa tu maziwa ya ng'ombe, kwa sababu maziwa ya ng'ombe yana faida kidogo sana ukilinganisha na yana faida kidogo ukilinganisha na hasara ambazo yanakuletea. Bado nasubiri kama kuna maswali, bado kuna muda kidogo. Kama una maswali au kama ndo unaingia, hakikisha kwamba unauliza swali lako. Karibuni sana ambao ndo mnaingia sasa hivi. Kama una maswali hakikisha kwamba unauliza na mimi nitarespond kadri ambavyo inawezekana hapa. Okay. Sawa, basi kama hakuna swali nitamatishe hapo hadi wakati mwingine ambapo nitakuwa na hichi kipindi cha maswali na majibu, au nitakapokuwa na mada ya kupresent ambao utatamani tushirikiane wote kwa pamoja, nitaambia mapema. Kwa hiyo nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki.